Bwana, naitwa Babu Ali, niko na chuma cha Mjerumani na tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko mbele yako hapo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Chuma cha Mjerumani kaka, mambo vipi?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri sana.
Sasa tuko Zainabu Restaurant hapa.
Mabingwa wa kupika chakula bora nchini Tanzania. Kwa mnakaribishwa. Kesho Ijumaa kuna biriani, kuna kuku choma, ng'ombe choma, kila kitu nakipata Zainab Restaurant mkabala na uwanja wa KMC. Kwa mnakaribishwa, unataka wali, unataka pilau, unataka chips, unataka makange, chochote unachokitaka ni bora kwa ajili ya kula unakipata Zainab Restaurant. Ndio mabingwa wa kupika chakula bora Tanzania. Elewa neno bora, sio bora chakula. Yewa, hongera kwa kujiongeza. Ni kitu muhimu sana ambacho wanachokifanya hapa Mwenge. Kwa karibuni sana. Kwa msituone hivi muda mwingine ni Zainab Restaurant. Leta maneno.
Bwana, chuma cha Mjerumani, Simba Sports Club inaendelea kufanya maangamizi katika ligi kuu Tanzania bara. Jana tumeona wakiwachapa KMC goli 2-0, na kikubwa imeanza kurudisha ari, hamasa kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya Stade Malien. Kuna kitu ambacho pengine kimebadilika, tumeona mashabiki wa Simba wakisifia vyuma vyao vipya bwana.
Mimi kwangu ningetegemea kuwaona washabiki wa Simba wa kusema kuna improvement ya timu yao kama wangeifunga Esperance de Tunis na wangeshinda Angola. Kujisifia kuifunga KMC ambayo kwenye mechi 15 umeshinda mechi 13. Unaelewa vizuri? Sare mechi 2. Na hiyo timu mechi 14 ilikuwa na alama 8. Mechi 15 mpaka sasa ina alama 8. Magoli kauli yake iheshimike. Tunarudi kwa Magoli. Unaposema Simba imeimarika kwa KMC, alichokisema Magoli, changamoto ya afya ya akili inafanya kazi sana. KMC moja kati ya timu mbovu ligi kuu soka Tanzania bara. Yaani tukizungumza timu mkweche ligi kuu ni KMC. Why? Mechi 15 alama 8. Unacheza na timu muda mwingi haichezi kwenye mid block, iko kwenye low block. Wajisifia. Hili ni anguko kwa Simba, msione kama wachekesha.
Wana Simba hawana haki ya kufurahia ushindi wao.
Yaani hapa nitegemea kuona wana Simba kwanza kuzungumza hoja zenye positive kwamba mpinzani ambaye tumekutana naye ni wa kawaida. Wana Simba walipaswa kusikitika kwa nini wameifunga goli 2 KMC. Nilitegemea bomu mochwari goli zaidi ya 6 na kuendelea. Unaelewa vizuri? Wewe kwa KMC hauna muunganiko wa kucheza. Kwa KMC unakosa magoli. Hayo ukikutana na Yanga Afrika tarehe 1 sio mbali. Mimi nipo hapa.
Nakimbilia tarehe 1 ikiwa bado kuna michezo hapa mbele.
Wana Simba baada ya kushinda mbele ya KMC tena kwa idadi ndogo ya magoli na kucheza mpira mbovu, unasema unaitaka Yanga Africans. Yanga wakati wamecheza na KMC walishinda goli 4. Ulisikia Yanga sasa inaitaka Simba? Yanga kwa Simba, Yanga ni mpinzani ambaye imezoea kujigongea Simba inavyotaka. Wana Simba wengi wanataka kuona improvement zaidi watakapokutana na Yanga. Unaelewa vizuri? Lakini kuona umeifunga KMC kusema sasa timu imechangamka ni anguko kwa Simba. Tunacheka kama mazuri.
Kwa hao wachezaji wanaosifiwa kwamba wana Simba wanawasifia akiwa bado hawajaona ubora wao kwenye ile competition halisi.
Simba walipaswa kuwasifia wachezaji wao kwenye mechi yao ya kwanza ya kimashindano ya maana, ligi ya mabingwa barani Afrika, wamefanya nini? Mimi nilisema hata kwenye mechi ya Mashujaa, bado Mashujaa ni timu ya kawaida sana, haitoi intensity ya ile kwa level ya Simba, licha kuwa iko nayo ligi kuu. Yaani kuna mechi kushinda hutaki kujisifia. Niliwaambia yes. Unaelewa vizuri?
Libasege kawafunga Mashujaa goli ile, Libasege kaja kafungwa yeye na Esperance goli kama lile lile. Hakuwaona Esperance. Unaelewa vizuri? Narudia. Ligi yetu timu ambazo Simba na Yanga wanakutana nazo, ukiondoa Azam, Simba na Yanga kwenye ligi yetu wanakutana wapinzani ambao wanacheza open game sana. Na ndio maana michuano ya kimataifa msimu huu imezipalia timu zetu zote mpaka dakika hii. Yaani Yanga inataka kushinda lakini inaombea FAR Rabat ifungwe. Unaelewa vizuri? Maana yake nini? Wapinzani ambao wako kwenye ligi yetu wanacheza kizamani.
Hawatoi ushindani kwa vilabu hivi Kongo.
Yes. Mfano, ukiangalia mechi ya FAR Rabat na Yanga, mechi ya Petro de Luanda na Simba, unaona kuna mistake ambazo unaziona. Unajua kwa nini? Mechi ya Petro de Luanda na Simba ilikuwa ni open game. Mechi ya FAR Rabat na Yanga, homework ambayo ilifanya FAR Rabat sio ya mchezo. Hakuna space. Unaelewa vizuri? Sasa unakuja kuona mechi ya KMC na Simba. Ndio maana nikasema wana Simba, huu sio muda kuwasifia wachezaji. Bado wana deni. Deni la kwanza kuipa Simba ubingwa. Unaelewa vizuri? Lakini bado ukiangalia Simba hii ambayo imecheza na KMC ina changamoto ya muunganiko kwa kucheza. Sawa? Yaani kila mmoja, yani kila mchezaji anacheza kwa uwezo wake binafsi. Yaani Simba mimi nilivyoona kwenye mechi ya KMC inacheza kama mtu ambaye amepata ajali ya gari, anarusha miguu hivi. Unaelewa vizuri? Bado kuna kazi ya kufanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia chuma cha Mjerumani hata hawa ambao tunacheza nao kutokea ukanda wa UNAF, timu kama hizi Berkane, timu kama Ahali zinashinda kutokana na uzoefu pia ambao wanaupata challenge kwenye ligi zao.
Timu bora, timu bora. Huje kusikia timu bora na kwambia tunapambana nyumbani kwetu. Huje kusikia uhuni kabisa. Huo uhuni ulikuwa umekuja kwetu sisi kipindi ambacho Yanga wanatembeza bakuli, Simba shiriki michuano ya kimataifa. Ndio ulisikia shinda nyumbani kwako. Nilikupa mfano wiki iliyopita. Ahali imeruhusu goli na Yanga. Ilikaa nyuma. Sikuwa naishambulia Yanga. FAR Rabat imefungwa goli moja na Yanga New Amaan Complex Zanzibar. Ilicheza kwa kujilinda kwamba inaogopa yuko away. Waliitafuta Yanga kweli kweli. Ahali imefungwa na Yanga goli moja. Umeona ule msako wa nyumba kwa nyumba ule? Ile ndo maana halisi ya timu bora. Lakini kwa kuwa mwenzangu na muda tupia mabeki kama wote huko. Unakumbuka mechi ya Simba na Orlando Pirates? Pablo Franco Martinez kama beki wangapi? Kwa sababu timu ilikuwa sio bora. Mechi ya Simba na Wydad ambayo inaelekea kupotea. Sawa. Unakumbuka ile Simba ile kama beki wangapi ule? Na Raja Casablanca kama soka, kama beki wangapi? Hivi. Timu bora haiwezi kufanya hayo mambo. Wydad anakuja nani? FAR Rabat inakuja hapa inafunguka. Sawa. Wanakuwa na kipaumbele cha kwanza tusifungwe. Cha pili tupate sare. Cha tatu tushinde. Unaelewa vizuri? Na wanakuja kucheza hawalindi goli, kwa maana kwamba kuja kukaa kwenye low block. Wanaanzia kwenye mid block. Wanakutafuta. Ukifanya kosa imo, wanarudi kwenye mid block. Unaelewa vizuri? Ni taarifa mbaya sana. Mwana Simba unaifunga KMC mbovu, unajitutumua, timu imeunganika. Hii timu hatutofungwa tena na Yanga. Wewe sikiliza. Nawakumbusha. Simba ilipofungwa mara ya kwanza na Yanga, ilisema hatutofungwa mechi ya pili, timu kubwa haifungwi mara mbili, ikachukua. Ilipofungwa mara ya pili Simba na Yanga, wakasema hivyo hivyo, Simba haitofungwa mara ya tatu mfululizo, ikachukua. Mpaka mara sita mfululizo. Wanachopaswa Simba kuwa nacho kwa sasa, haya makelele ya kusema Yanga wanaimudu haya yataiponza Simba. Wanapaswa kuwa watulivu, kwenda na discipline mbele ya Yanga. Hakuna timu ambayo ina uchochoro kwenye dabi ya kufungika kama Simba. Mimi ndo nakwambia.
Maana safu yao ulinzi inavuja.
Safu ya ulinzi ya Simba ni mkweche. Nakwambia mimi hapa. Hii dabi subiri uone. Amini ninachokwambia.
Chuma, nimeona
Unaelewa nakwambia? Sikiliza. Huku kuna Kapombe, huku kuna Mligo, kuna nani Nickson Kibabage. Wale watu wote kuangalia Kapombe ji yake aliyokuwa nayo na makosa mengi sana. Unaelewa vizuri?
Ukitaka ujue makosa ya Kapombe, akutane timu ambayo inamfuata kwenye eneo lake. Si unaelewa vizuri? Mligo, Kibabage ni wachezaji wazuri kwenye kukaba, lakini wana mistake nyingi. Msiba mwingine upo kwenye central defender. Sawa? Nangu sikaumwa, ana kiwango kizuri. Namkubali bwana mdogo, amepambana. Amepambana Nangu, ule ukweli. Kutoka timu ya level ya kawaida kuja timu kama Simba kuperform ni jambo ambalo mimi nampongeza sana Nangu. Unaelewa vizuri? Lakini Nangu aliyempiga kimshipa mwachie. Elewa anachokuelekeza. Aliyeiba socks ya Nangu arudishe. Na wakaona na mimi nachekesha sawa. Hii ndio imetoka hiyo. Aliyeiba socks ya Nangu arudishe. Sasa kukosekana kwa yule ambaye ana improvement ambayo ni bora. Share, hakuna uchochoro mbovu kama ule beki aliyokuja sasa hivi. Tule mleta Tule. Mleta Tule yule au Traore. Tule. Tule. Pale wanakwenda kupita depu pale. Subiri uone.
Chuma, nimeona kwenye Instagram page yako kikubwa ambacho umekuwa umekilalamikia kuhusu uamuzi wa refa Arajiga kwenye michezo ya Simba ambayo amechezesha miwili. Unaona kuna mapungufu makubwa, ikiwa huyu ndo mmoja kati ya waamuzi ambao tunawaamini sana na pia mwamuzi ambaye anapewa mechi kubwa za Afrika.
Arajiga ni mwamuzi mzuri, lakini anapaswa kujiimarisha zaidi, awe mfano wa kuigwa kwa waamuzi wengine. Of course kwenye tukio mfano kama la jana, Simba jana goli la kwanza ilikuwa ni clear offside. Lakini pale Arajiga alikuwa yuko mbali. Mwamuzi msaidizi nambari 1 alifanya madudu. Unaelewa vizuri eh? Alifanya madudu, hakumsaidia Arajiga. Kwa goli la kwanza la Simba jana dhidi ya KMC ilikuwa ni mbeleko ya chuma Rose Muhando. Yes. Ile ilikuwa ni bebe clear kabisa. Lakini Arajiga hii inakwenda kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji. Hatukatai, Arajiga ni mwamuzi ambaye anajitahidi kuwa bora. Ila ukitaja waamuzi bora Afrika huwezi kumtaja Arajiga. Unaelewa ninachokwambia?
Kwa ndani bora.
Kwa hapa ndani anajitahidi, bado hajawa bora.
Kwani kuna bora zaidi yake?
Kuna makosa ya 1v1 Arajiga anafanya uhuni. Huo ndio kweli. Hii namwambia kwa kumsaidia, kwa sababu yeye anachezesha, sisi tunaona. Kwa kuna makosa ambayo unaona kwa Arajiga hapa kazingua. Sikiliza, kuichezesha mechi ya Yanga na timu nyingine sio lazima Yanga ishinde. Unaelewa vizuri kwamba hii Yanga lazima ishinde. Jukumu lako ni kutafsiri sheria. Simba inapocheza na timu nyingine sio lazima Simba ishinde. Kuna waamuzi nchi hii wakiona Yanga inacheza na timu ndogo, Simba inacheza na timu ndogo, mwamuzi anaumia, yani anakuwa yuko ndani ya pressure. Pressure yake inashuka kama Simba au Yanga ikipata goli mapema. Ikichelewa kupata goli mapema, mwamuzi anatoka mchezoni. Unaelewa vizuri? Kwa wanapaswa kubadilika kwenye eneo hili. Mfano, jana wakati Simba hajapata goli, unaona kuna mistake ambayo anazifanya za 1v1. Anashindwa kuzibalance. Kwa sababu gani? Simba hajapata goli. Au kwa sababu gani Yanga hajapata goli? Lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga hizi anakuwa yuko makini, anajua tu mzani umekaa sawa. Kwaona tunamuelekeza kwa sababu tunaona mpira, tunaona matukio yake. Anapaswa kuboresha katika maeneo hayo. Lakini hii ya kuchezesha mwamuzi mmoja huyo huyo mechi mbili, mechi tatu ni mambo ya kihuni. Watangaza waamuzi hakuna, wakawachukue Kenya, mbona wako wengi tu?
Unahisi kuna upungufu wa waamuzi?
Kama ndo maana yake sasa. Wewe ushaona Ulaya mwamuzi mmoja mechi mbili mfululizo wa mechi ya timu hiyo hiyo. Sasa Kenya kuna waamuzi wa FIFA hapo, Burundi kuna waamuzi wa FIFA, Rwanda wako wengi tu. Ethiopia wako wa kumwaga mpaka Somalia. Somalia unajua na waamuzi wa FIFA wewe. Sisi hatuna. Nakuelekeza.
Sasa tuna waamuzi wa FIFA.
Wewe una beji lakini uaminiki mjini. Yaani mwamuzi una beji lakini kata peli, yaani uaminiki muda wote unadhulumu mtu. Ndio waamuzi wetu sisi. Yaani waamuzi wetu sisi wana beji ya FIFA lakini bado hawaaminiki. Yaani muda wote kuna mzinga. Muda wote kuna ajali. Sasa zile beji ambazo wamepewa wazitendee haki. Kwamba mtu akiangalia kifuani ana beji ya FIFA. Tusiwatie aibu FIFA. Kwamba una beji afu mambo ya kitoto, haiwezekani.
Kwa kamati inapaswa kujitazama, kujitafakari pia katika hili.
Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color ambao wanatokea pale mitaa ya Ilala pale karibu kabisa na flying over, tunasema flyover ya reli ya SGR, ndipo ambapo wanapopatikana. Hawa bwana ni mabingwa kabisa upigaji rangi magari, lakini pia wanauza rangi zote za magari original, lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, ambapo hapa sasa wanatengeneza ile sample ambayo unakuja nayo wewe, rangi gani ambayo unataka kwa namba wanatengeneza, unapata kitu halisi ambacho unachokitaka. KP Auto Color bwana pia wanatamba na rangi ambazo ni bidhaa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Yes, ukifika pale kuna rangi mbalimbali ambazo unajipatia kama metallic, 2K, NC, clear, hardener, slow, standard, tina, wana high gloss, putty, soft, prima, fiber, polish au wax, zote utazipata pale na kwa bei affordable kabisa. Tembelea ukurasa wa Instagram, wanatumia KP_auto_color, yani KP_auto_color. Karibuni sana uweze kupata huduma bora, uweze kupata rangi bora sana. Unapotaka rangi basi chague KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.